Nina dakika chache sana za kumzungumza maneno machache mno, na ni desturi yangu kila ninapopata fursa nizungumze machache, naamini yatakuwa na msaada kwa ndugu zangu, rafiki zangu na kadhalika. Watu wengi wananifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, wanataka kusikia TR Msigwa leo anazungumza nini. Kuna watu wananifuatilia sana, mtu ananifuatilia miaka miwili mitatu, kila ninachotuma anaangalia, anasikiliza, anaendelea kufuatilia kitu gani TR Msigwa atazungumza. Kwa leo nimeona nimepata fursa hii lakini imechangiwa na daktari mmoja, ni rafiki yangu daktari, tuko naye karibu sana. Amemkuta maswahibu fulani, nikaona ni vyema niweze kushangaa, lakini tushangae na watu wengine ambao wanafuatilia TR Msigwa. Daktari aligundulika na mistari miwili. Katika kutafuta tafuta akanitafuta. Tukaanza kumsaidia, kusaidiana na hatimaye mambo yake akaenda vizuri. Sasa wale waliokuwa wanamtambua kama na mistari miwili wakapima, wakaona virus hawaonekani. Wakatumia kipimo wanachokiamini ambao kinaitwa Unigold, kikaandika, yani hakikuso, kikawa kimeharibika, yani hakionyeshi kama mtu huyu ana virus. Ikawa kimeharibika. Sasa akasema labda twendeni hospitali kubwa ili tujaribu kutizama. Wameaidiana hivyo, lakini mimi nikamuuliza hospitali kubwa wanatumia kipimo gani? Manake akanipigia simu, ni mtu wa Tabora, akanipigia simu akanieleza hicho kisa ambacho kimetokea. Nikamwambia basi nenda kwenye hospitali kubwa, jaribu kupima hicho kipimo, utuambie, na sisi tunaweza tukawashauri wenzetu ili na wao wakapime kwenye hicho kipimo kikubwa ili waweze kuona je, wana tatizo au hawana tatizo. Lakini kipimo kina majibu matatu: umeathirika, hujaathirika, kimeharibika. Na kama kimeharibika watatoa kipimo kipya. Sasa inakuja lugha baada ya kutoa kipimo kingine, bado mtu huyu alionekana mwanzo ni positive, leo anaonekana sio positive. Inakuja lugha, ukitumia dawa ya asili virus hawaonekani. Maana yake nini? Maana yake usitumie dawa ya asili ili virus waonekane. Lakini mimi nikamuuliza daktari, tatizo liko wapi? Kwani lengo si virus wasionekane? Akaniambia bwana, hawa watu hawataki dawa kupatikana, kwa sababu ingekuwa ni lengo tufurahi mtu kawa virus hawaonekani, si ningehangaishwa hivi. Kwa hiyo tunasubiri hicho kipimo kikubwa, nikishakijua na akishapimwa, ili tuwajulishe Watanzania na wasiokuwa Watanzania, jamani, Tabora kuna kipimo kikubwa kinaitwa hivi. Lakini moyoni mwangu najua hakuna. Lakini Jumanne kuna uhai sio mbali, tusubiri Jumanne. Leo ni Jumapili. Kuna siku moja tu katikati, ni kesho, Mungu akituamsha salama. Jumanne wakubwa wale watatueleza ni hicho kipimo ni kipimo gani ambacho ni kikubwa zaidi, kinaweza kikatambua majibu ya muhusika, je, ni positive au negative au kipimo kimeharibika, na hicho kikubwa kitakuwa kimeharibika. Kwa hiyo tunasubiri majibu hayo siku ya Jumanne, na mimi ni mvivu kumpigia, lakini nitajitahidi kuwaambia watu wanikumbushe ili siku hiyo niweze kumpigia. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza, na nimezungumza si kwa kushangaa, nimezungumza kwa kuona tuna kila sababu ya kusema tumeweza, lakini na hawa unapoteza muda tu, na wao watasema pasipo shaka dawa imepatikana. Wala hatutumii nguvu, kwa sababu ukweli huwa wazi, uongo huwa hafifu, na uongo una mwisho.
Sema ujuavyo, kama kitu si cha kweli kina mwisho. Sasa inafikia mwisho, watu hasa wale madaktari wakiguswa wanatafuta ukweli. Wanapoona ukweli hawakubaliani na madaktari wenzao. Ndio maana anasema uongo una mwisho. Kwa hiyo watakubali tu kuwa imewezekana. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza katika siku ya leo. Lakini nukta ya pili ambayo ningependa kuizungumza katika siku ya leo, ndoto yangu ilikuwa ni pana zaidi na si busara kuitaja hadharani. Hata kama ukitaja utashambuliwa, usipotaja utashambuliwa, ili mradi unaonesha una kitu cha thamani au una kitu kipya wengine hawana. Hawawezi wakasema tukae chini ili tushauriane kwa faida ya Waafrika wenzetu. Hapana. Wao watatafanya kila linalowezekana waendelee kukupiga vita na wakukwamishe ili ndoto yako isitimie au dhamira yako isitimie. Hili linajulikana wazi. Wavivu wa kufikiri kazi yao ni nini? Ndoto yangu ilikuwa mtu asifike miezi miwili anatumia dawa. Asifike miezi miwili anatumia dawa. Na kuna baadhi hawajafika hata mwezi wamepona kwa kipindi kirefu, wako vizuri. Lakini kuna watu walishindwa kudhibiti hisia zao au matamanio yao, wakaendelea na mahusiano huku wakitumia dawa, wamechelewa kufika kwenye mafanikio. Tukaona tuwapeleke kwenye hatua nyingine ili tuweze kuufuta ule mstari na hatimaye mtu awe huru, asiwe mtumwa wa kula dawa siku hadi siku. Nikatoa wito, anayeona au anayetaka tumpe awamu ya pili. Wakajitokeza watu wengi kuliko idadi niliyoitaka. Idadi niliyoitaka ambayo na uwezo nayo ni watu 30, lakini wamezidi zaidi ya watu 30. Kwa hiyo hawa waliozidi ningependa kuwaomba mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza watuvumilie. Tutakapokuwa vizuri tutarudia tena jambo hili kwa wale watu ambao tunaona kuna kila sababu ya kuwashika mkono ili waweze kuvuka. Kuna mtu ana taarifa yeye ni mgonjwa, lakini anashindwa kumwambia mumeo. Kwa hiyo kuna vitu anashindwa kuviacha kuvifanya kwa sababu yeye ni mke wa mtu. Na kuna mwanaume anajua yeye ni mgonjwa, anashindwa kumwambia mkewe. Kwa hiyo kuna vitu anashindwa kuvifanya kwa sababu yule ni mkewe. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kuna baadhi wanafanikiwa, kuna baadhi inachukua muda kufanikiwa. Kwa hiyo ningeomba tuvumiliane. Mungu akitupa tena uwezo, basi tutawasaidia hawa waliozidi idadi tuliokuwa tumeitaja ya watu 30. Hili ni ombi langu kwa watu hawa. Lakini ombi langu la tatu, tumekupa Charmin T 4A9, 4A5, ukaitumia kwa uadilifu na ukapima kwa uadilifu, haukupata mafanikio kwa kipindi ambacho mimi nimekiahidi cha mwezi mmoja na wiki mbili. Tafadhali, kama taarifa hii unayo, nitafute. Lakini unaonitafuta ni yule ambaye umetekeleza maelekezo kwa ufanisi. Kwa ufanisi. Umetumia dawa kwa maelekezo, hukuwa na mahusiano, hukufanya vitu ambavyo umekatazwa kwa muda wa mwezi, hukupata mafanikio. Tafadhali tunaomba tujulishe. Kwa nini tunaomba tujulishe? Hatutaki kwenda kusherehekea Siku mwaka mmoja wa mtu ambaye hali karanga, alikula enzi hizo kipindi hicho takriban miaka 13 au na 4, akawa na madhara makubwa, akamtafuta TR Msigwa kwa mashaka maki watu wanaotoka kwenye mitandao hawaaminiki. Akamtafuta TR Msigwa kwa mashaka, hatimaye akavutiwa na TR Msigwa. Baada ya uchunguzi wake, TR Msigwa akampa dawa mwezi mmoja akapona. Alivyopona akatupa kula karanga, akakaa mwaka mzima pasipo kula karanga, lakini pasipo kupata madhara yoyote. Ripoti hii tuna kila sababu, hata kama hatuwezi kunywa soda, basi hata kahawa tunywe kwa kumshukuru Mungu kwa kumuona mwenzetu ameweza kukaa mwaka mzima bila kuwa na madhara yoyote yale, kwa maamuzi yake, bila ushawishi wa Msigwa wala Msigwa kumfuatilia kwa maamuzi hayo. Kwa tunataka tusherehekee hilo tukiwa hatuna mtu anatunyooshea kidole kuwa mimi nilitumia sikupata mafanikio. Kwa wito wangu wa tatu ni huo, kama yupo mtu ndani na nje ya taifa langu, tafadhali simu zangu ziko wazi, unaweza ukanitafuta ili uweze kupata jawabu hilo au ufumbuzi huo. Dawa ni 4A9 tu, hivi vingine ni virutubisho vinaoleta msaada mkubwa ili mtu kupata mafanikio. Kwa hiyo ni ombi langu la tatu. Hii video nitaituma sehemu mbili tu, kwenye au sehemu tatu, kwenye Instagram na kwenye YouTube na Facebook. Tutaituma hii clip au hii video ambayo ninaizungumza. Dhamira ni nini? Ni kutafuta yule ambaye tumemhudumia hakupata yale ambayo sisi tunayasema pasipo mashaka yote yale, tukijua kuna watu wanajipanga kutufanyia uadui kwa sababu wao wamefeli tu. Tunalijua hilo na tunaona mbinu hizo, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu yupo na atatulinda na tutafikia katika lengo tunalokusudia, na lengo letu ni dogo tu, tumuondoe mtu kwenye dhiki, tumuweke kwenye faraja. Kwa hiyo unaotupiga vita au unajiandaa kutupiga vita, jua kwanza lengo la TR Msigwa ni hilo, alafu endelea na vita yako na kila kitu chako. Sisi hatuna uwezo wa kupambana na wewe, lakini Mungu naamini atapambana na wewe kwa hali na mali, yaani kwa uwezo wake atapambana na wewe na hatimaye utashindwa kutimiza ndoto yako, dhamira yako ya kutufanyia uadui pasipokuwa na sababu yoyote ile. Hili ni jambo ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo. Kwa nini tunataka kusherehekea mwaka mmoja? Na watu ni wengi sana, watu ni wengi waliotoka kwenye positive kwenda negative, ni watu wengi sana, wengi kwelikweli. Sina haja ya kuzungumza huko. Nukta ya kwanza nimetoa kisa cha daktari, lakini nukta ya pili nimeeleza kwa nini tunataka watu wasivuke kwenye mwezi mmoja na wiki mbili. Kwa hiyo anayetaka tunaweza tukaenda naye hivyo. Yule anayefuata taratibu, yule asiyofuata taratibu lazima atasumbuka, kwa sababu kopi ikiingia mara mbili kwenye damu ina usumbufu wake. Lakini tunajitahidi na tunapata picha. Kwa hiyo kuanzia Jumanne nitapata picha nzuri sana kwa watu ambao walikuwa wiki na hatimaye wamepata majibu mazuri sana. Nitaanza kurusha vipimo vyao wanaokuja kuniletea. Sasa la mwisho la mazungumzo yangu ya siku ya leo ni kuhusu vipimo. Nasema tena, TR Msigwa kwanza hana mawasiliano na kipimo chochote au na kampuni yoyote yenye kutoa vipimo, hana. Lakini Kwa nini tusikubali kipimo ambacho kina maji yake, kina kila kitu chake? Kwa nini tukubali kipimo ambacho hakina kila kitu, kimetengenezwa sehemu yake? Kama una ufahamu mdogo, unaweza ukajiuliza kipi kinakufaa kutumia, kipi kinakufaa kutumia. Na kuna lugha, mbona huyu kawa negative kwa kipimo hichi, mbona huyu kawa positive kwa kipimo hichi? Ili sitaki kulizungumza kwa sababu linaeleweka kwa mtu mwenye ufahamu wa wastani, anaelewa kabisa. Kwa hilo silitaki kulizungumza katika siku yangu ya leo. Ya leo nimesema ujumbe muhimu sana ni kuwafikishia wale jamaa zetu ambao wao kazi yao ni kuwapiga vita wa Afrika wenye uwezo kuwashinda, badala ya kukaa nao chini. Madaktari kwa madaktari sasa wanaanza kurumbana, wenzao wanasema kipimo ukila dawa ya asili kipimo hakionyeshi kuwa wewe ni mwathirika. Kama hivyo ndivyo dawa tumepata. Lengo ni kutafuta dawa ili watu waondokane na dhiki ya maradhi waliokuwa nayo. Kwa jambo ni hilo tu. Kama hilo linakukera hauna jinsi. Sasa mtu ndo anapima anakuta mstari mmoja, nini cha kufanya? Cha kufanya ni hicho tu. Kwa hiyo nimalize maneno yangu kwa siku ya leo. Nitazungumza tena wakati mwingine kuonesha kipimo ambacho kidogo kinatia moyo, kwa sababu kila kitu chake kiko ndani ya boksi lake, tarehe zake na kila kitu kinaendana. Lakini kuna vipimo vingine havitii moyo, kila kitu chake kiko tofauti tofauti. Nafikiri mwenye akili, mwenye matumizi sahihi ya akili atakuwa amenielewa kwa ufanisi na kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ni washukuru sana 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 watu wote walioitikia wito huo na tulioweza kuwahudumia, na nimetoa wito kama mtu yupo ndani ya nchi au nje ya nchi, tunaweza kuwasiliana naye ili kunipa mrejesho huo. Na lingine, kwa tahadhari, dawa ikishatoka mikononi mwetu siku 3, mtu akiturudishia hatuipokei, kwa sababu hatuwezi kujua huko kwa nini imekaa siku 3 alafu atuletee sisi tena upya. Hatujapata kisa hichi, lakini tunaweka tahadhari kuwa ukituchukua dawa ndani ya siku 3 ukaileta vile vile inakuwa ngumu kuipokea. Lakini nalaumiwa kwa nini sifungui dispensary sehemu nyingi ili kuwahudumia watu. Watu wengi sana wanahoji hilo, wanataka hilo. Jamani, hii kazi ni ngumu sana. Mimi napata siri nyingi sana kutoka kwa wagonjwa. Kuna watu wanauziwa dawa karibia dola 500, 600, wengine wana dola 2000. Wote hawa wanakuja kunieleza. Kuna watu wakishachukua hela hawapatikani tena kwenye mtandao, simu zao hazipatikani, ofisini kwao hawapatikani tena. Wagonjwa wanakuja kuniambia habari hizi, zinanifata pale nilipo. Kwa hiyo tunakuwa na tahadhari, tukikirupuka tu kwa niaba ya kutaka pesa kwa haraka, yatatukuta kama ya yule mzee kule dunia ilipokimbilia, akatokea mtu tu akasema hii sio dawa. Sasa kama hii sio dawa, dawa yako ipi? Dawa ipi umeifanyia utafiti? Jibu hakuna. Kwa tunajaribu kwenda kwa taratibu. Sio kama Msigwa hataki pesa, anataka pesa, lakini anachukua tahadhari kwa sababu mtu anaweza akachukua dawa asiitumie, lakini lengo lake ni kukukwamisha tu. Nilitumia dawa fulani sikufanikiwa. Kuna mtu kanipigia simu, Msigwa bwana, mimi nimetumia dawa dozi 2 sikufanikiwa. Nikamwambia vizuri, mimi nawahitaji watu wa namna hii, naomba kipimo kinachothibitisha wewe hujafanikiwa. Kipimo hakionekani, simu haionekani. Kwa hiyo mtu ambaye hakufanikiwa kwa muda wa mwezi kufika hata wiki, nathari wenyewe wanaita, Yani ndo mwanzo kama kipimo kinaanza kuonesha mstari uko wiki sana, tujulishe, tuko tayari kwenda. Na hata huyu dada yangu, mtoto wangu ambaye yuko Tukuyu, sababu changamoto ni ndogo tu, mumewe hajui, kwa hiyo anaendelea kukoga na kujisafisha. Kwa hiyo nimefikiria namna ya kulimaliza hilo, naamini nimemtumia jana dawa gharama kubwa sana, gharama kweli kweli, lengo aweze kuwa anaendelea na mambo yake, lakini mwili wake usiwe na kopi au usiambukizwi hilo. Kwa tunasubiri, naamini atapata na ataendelea, na mwezi wa 10 wale au wa 11 kama Mungu atatuwezesha kufika na tutapata nguvu, wale waliobahatika kufikia hapo, kuna dawa ndogo sana unameza. Tunaamini ukimeza dawa hiyo huwezi kuwa na maambukizi, yaani damu yako itakuwa na sealed, yani haitoweza kupokea message kutoka kwenye damu nyingine, kwa sababu virus kusambaa, wanasambaa kwa kutoka hatua A kwenda hatua B. Sasa ni namna gani tunaweza kudhibiti mtu ambaye tayari hana asiwe nao tena, kwa wale wagonjwa wangu ambao wametumia dawa kwa uadilifu mkubwa. Jamani, miezi 3 kuvumilia, mi naona ni rahisi, lakini kuna wenzangu hawaoni ni rahisi, kwao ni ngumu sana. Wale walioona ni rahisi, TR Msigwa tutazungumza nao hivyo, alafu tutakuwa tunakutana mimi na wao kwa mwaka mara moja kama tutakuwa hai kuangalia negative, tunaendelea na maisha. Naamini ndani ya miaka 8 hiyo kitu itakuwa tena haipo. Haipo, yani utakuwa katika ulinzi ndani ya miaka 8. Lakini mtu ni yule ambaye ametumia dawa kwa uadilifu. Wakati wa kutumia dawa hakuwa na mawasiliano au na mahusiano na mtu mwingine yoyote. Watu wa namna hii tutawapa ili kuona je, tunaweza huko mbele kuitangaza chanjo. Make mchaka mchaka tunaopata kwenye dawa ni mkubwa zaidi. Sijui huko kwenye chanjo wakubwa watasemaje, maana wanashindwa basi kwa sababu ni ushahidi wa wazi. Lakini ingekuwa sio ushahidi wa wazi wangeshatufanyia mambo ya ajabu sana hawa watu, kwa sababu damu yao, yani mwili wao ni wa Afrika, lakini roho zao, damu zao ni wale makaburu wa vibaraka wakubwa kwelikweli ambao hawaoni tabu kuwanyonya wa Afrika wenzao, kuwakandamiza wa Afrika wenzao kwa faida ya matumbo yao na watoto wao wachache tu ambao wananeemeka pasipo kujali umma unaoteseka, unaohangaika, wanaokula dawa kama inafuata waganga wa kienyeji wana afadhali. So mganga wa kienyeji anakuambia leo nyota yako imeng'aa, leo hivi, hata kama huioni, lakini unapata maneno ya furaha kwa sababu unaambiwa sasa leo umetoka hatua fulani huko hatua nyingine. Mtu anakula dawa mwaka, hajui ini lake likoje, hajui figo lake likoje, hajui damu imeongezeka ngapi. Mtu kala dawa miaka 14 haijaongezeka kilo hata moja, na ni mtu mzima, lakini nini, hana cha kufanya, analazimika kutumia dawa hiyo kwa sababu hakuna nyingine, na kishaambiwa hakuna, utakula karanga maisha yako yote. Kwa hiyo anaposikia habari njema anataka kupata taafifu ya afya yake. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, mimi nimeenda kupima nimeambiwa positive. Nimeambiwa usipate tabu, tuletee kipimo kilichothibitisha wewe positive, tupime mbele yangu. Hadi leo sijamuona. Kwa hiyo watu wa namna hii tunataka tuone namna gani tunawasaidia. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na kusema tena, tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua. Na kwa kumalizia, tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu kwa sababu dhamira yangu ni safi na lengo langu ni safi, kuwaondolea watu dhiki ambayo wanaenda nayo kwa muda mrefu na wanakosa amani katika familia zao, wanaonekana wahuni, wanatengwa, wananyanyapaliwa. Wawe huru, waishi kama watu wengine. Ndio dhamira TR Msigwa. Kwa hiyo wewe andaa adui yako. Nasikia huko kuna vyombo fulani, TR Msigwa anadhalilisha taasisi fulani. Sisi hatumdhalilishi mtu, hatuzungumzi mtu, tunazungumza ukweli. Ukweli naozungumza ambao nitaka kumaliza dakika yangu nimeusahau ni huu. Nimesema kwa nia safi.
Asilimia 98.6 ya wasomi wa Afrika, kile walichoambiwa na wakufunzi wao, maprofesa wao, vyovyote utakavyoita, hawajapata muda wa kufanya tafiti kuthibitisha kina faida kiasi gani, kina ukweli kiasi gani, profesa wake alikosea wapi katika maisha yake, taaluma hile imemsaidia nini, imeleta tija ipi? Hili ndio tatizo la wasomi wengi katika bara la Afrika, kwa sababu hawana uwezo huo. Kazi waliojipa sasa, wakikuona una uwezo wa upeo wako ni mkubwa zaidi, kazi yao ni kukukejeli, kukuponda, kukutafutia namna tu ukosee sehemu ili wao waweze kukushambulia, lakini wao wameshindwa. Nilimuuliza bwana mkubwa mmoja, tokea muanze tafiti hadi leo dawa gani mmevumbua kwa taaluma zenu? Bado hana alichovumbua, anataka wewe dawa yako TR Msigwa tupe sisi, si ndio wasomi? Haya ni maneno ya kumwambia mtu bazazi, mtu zezeta, asielewa, sio TR Msigwa. Wewe unalipwa hela za kufanya tafiti, mimi silipwi, nahangaika wakati mwingine naomba hata wagonjwa wangu, bwana, hebu tusaidie kiasi fulani. Kwa mfano juzi tu kuna mtu yuko Singida, kipato chake sio rafiki, nimempigia simu rafiki yangu mmoja, mgonjwa wangu mmoja, kamlipia dawa, kamlipia 180,000. Bwana, hebu msaidie huyu mtu, tuna lengo hapa lakini tumekwama, hebu tusaidie. Kamsaidia. Kwa tunaendesha tafiti kwa wakati mwingine kwa niaba hiyo, yani kwa njia hizo. Tumeshamaliza, unatuambia si tukupe wewe, alafu si tubaki watazamaji. Ukosefu wa adabu hali ya juu sana. Yaani kwa sababu gani? Unapewa kila kitu, huna unalojua na huna unachofanya. Sasa badala ya kutaka kuleta lugha nzuri ili ukae na watu, ushauriane nao, ushirikiane nao, wewe unawapiga vita, unawatungia maneno ya uongo. Na mimi bahati nzuri kila anayezungumza naye kama ni kiongozi na vitu vyangu ina rekodi na mambo yangu yana rekodi. Kwa nikikaa peke yangu nasikiliza, kwa nikimsikiliza mtu yoyote yule ambaye nilikutana naye akazungumza sivyo, nikasikia kutoka kwenye kinywa chake, nitaachia rekodi ili ajione kuwa uelewa wake una shida. Hata wanafunzi wanaofundishwa na watu kama hawa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimeongea mengi sana, lakini nukta muhimu zilikuwa ni nukta tatu. Nukta ya kwanza, wanaosema dawa haipo watakubali tu, hawana njia. Nukta ya pili ni kuomba wale ambao walitaka waingie kwenye msaada, lakini kipato changu sio rafiki. Kwa wale waliobahatika, na Mungu akipenda, tukiupata uwezo tena tutatoa sadaka kwa niaba ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wanataka kupata mafanikio ndani ya muda mfupi. Na la mwisho ni kutoa wito. Tunataka kusherehekea mwaka mmoja wa mtu kuishi bila maambukizi. Wakati alikuwa anakula karanga, aliishi katika mazingira magumu. Sasa hivi kamaliza karanga, yuko vizuri na kakaa mwaka mzima bila kula karanga na hana virus hata mmoja katika damu yake. Kwa hilo nalo kwetu ni mafanikio makubwa sana, na sio mmoja, ninao wengi sana. Kwa hiyo tunataka angalau tualike watu wagonjwa wetu, tualike watu tunawafahamu, lakini tualike waandishi wa habari, tulizungumze ili kwa uwazi. Lengo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kufikia hapo. Kwa hiyo kama hatukulifanya mwezi wa 9, tutalifanya mwezi wa 10, kwa sababu nimesema silifanyi hilo mpaka nitoke katika mkoa niliozaliwa. Baada ya kutoka huko nitakaa kulifanya hilo. Kwa hiyo na gharama za mafuta imekuwa hali duni, mafuta yamekuwa ghali, lakini hili la mafuta nitatembeza bakuli kwa wagonjwa wangu tu kadhaa, watanichangia mafuta ya ziara yangu ya kwenda katika mkoa wa Kigoma. Baada ya hapo nitakaporejea salama Dar es Salaam, tutafanya ka shughuli hako kadogo, takriban watu 50 mpaka 100 hivi, ili tuweze angalau kunywa hata soda au maji au juice au kahawa, kumshukuru Mungu kwa hapo tulipofika. Kuishi bila VVU inawezekana, lakini inawezekana zaidi kuishi kwa mstari mmoja bila mistari miwili. Zingatia vipimo, Kwa faida yako, ili usiweke lawama zisizokuwepo pasipo sababu yoyote ya msingi. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.